Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Na leo basi ujumbe mkuu wa leo ni msifanye migumu mioyo yenu. Leo kwenye somo la kwanza, mwandishi anasisitiza kwamba tusiifanye migumu mioyo yetu kamwe mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani tusiwe watu wa kiburi, watu wanaotendewa miujiza na Mwenyezi Mungu bila kuruhusu hiyo miujiza itubadilishe. Watu tunalishwa sakramenti kila siku, lakini pengine hazitubadilishi kwa sababu tunaifanya mioyo yetu kuwa migumu mbele ya Mungu. Mzaburi wetu katika wimbo wa katikati leo anatupatia mfano waliofanya migumu mioyo yao. Hawa ni wazee wetu wa Israeli kule jangwani, walioonyeshwa miujiza mikubwa na Mungu. Mungu aliwaonyesha miujiza mingi sana, wakalishwa na mana jangwani na kunywa maji kutoka katika mwamba. Mungu akawapigania, akawaongoza kwa nguzo ya moto usiku na wingu mchana, akawaokoa na mataifa mabaya, lakini wao wakaendelea kuwa wakaidi, wakakosa imani, wakadiriki hata kutengeneza sanamu na kuiabudu kama Mungu wao. Mungu alikasirika sana na kuwapa adhabu kubwa. Sisi tusiige mifano ya babu zetu, ndugu zangu. Ruhusu Mungu azungumze nasi, alafu tuwe tayari kumuona Mungu kwenye matukio mbalimbali maishani mwetu. Kuna wakati Mungu anatutendea miujiza, kuna mambo yanatukia na tunayaona kwamba hakika hili tukio ni Mungu, ni mkono wa Mungu upo katikati. Matukio kama haya yanapaswa yatubadilishe, yatufanye tuwe wapenzi wa Mungu zaidi. Tusikaze mioyo yetu na kuona kana kwamba hakuna kitu kimetokea. Yapo matukio mengi ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yetu na anataka tumuone yeye kupitia matukio hayo, ndugu zangu. Katika somo la Injili tunakutana na mkoma anayekutana na Yesu tena katika hali ya kinyenyekevu kabisa. Mkoma huyo alionyesha unyenyekevu kwa Yesu, alifungua moyo wake, hakuufanya kuwa mgumu na kwenda kwa Yesu, na kweli aliponywa. Yesu anawapenda wasiofanya mioyo yao kuwa migumu. Tukumbuke kwamba waliokuwa na ukoma ni wengi nyakati za Yesu, lakini walioponywa ni wachache. Waliokuwa na unyenyekevu kama wa huyu mkoma wa leo walifaidi. Sisi tuepuke kuifanya mioyo yetu kuwa migumu, ndugu zangu. Tuungame pia na dhambi zetu. Hizi hufanya mioyo yetu kuwa migumu na kushindwa kuona nguvu ya Mungu ndani ya maisha yetu. Tuikimbie dhambi. Huu ndio ukoma wa siku hizi unaotutafuna, unaokula roho zetu na kutufanya tubaki tukiwa katika hali mbaya. Sisi turudi kwa Yesu tukamwombe atusamehe dhambi zetu, atuondolee ukoma wetu ambao ndio unaotufanya tusipendeze machoni pa Mungu, ndio unaotufanya tuishi katika hali ya msongo wa mawazo, katika hali ya kutokuwa na amani, hali ya kutokuwa na furaha. Tumwambie Yesu, tumekuja na ukoma wetu, naomba unitakase katika dhambi zangu. Nyingine dhambi nazifahamu, nyingine hata watu wengine wanazifahamu, dhambi nyingine ni za siri. Hizi zinanitafuna, ukoma huu unanitafuna kidogo kidogo, kiasi ambacho kinanifanya mimi nisiwe na amani na furaha katika kukutumikia. Basi kila mmoja ajichunguze, aende kwa Yesu na ashushe moyo wake. Shusha moyo. Kwa pia mtu akushauriwa, watu wakikushauri kubali, wewe ni nani? Unakosea pia, ni mwanadamu kama wengine. Kwa hiyo ukishauriwa kubali kwamba na mimi nina makosa, usifanye moyo kuwa mgumu. Kuna watu ambao hawakubali kurekebishwa. Kubali kupruniwa ili ukue vizuri. Usione wanaokurekebisha au wanaokushauri jambo kwamba wanakuchukia au wanafuatilia maisha yako. Usifanye hivyo. Kubali sana. Furahi sana kama una rafiki anayekuambia ukweli. Tena mpende, mtunze kabisa. Huyo hata kubali uingie kwenye shimo. Kama anakueleza badilika hiki na hiki na hiki na hiki, mshukuru Mungu kwamba umepata rafiki mwema. Epuka sana rafiki anayekusifia sifia tu, anayekuachacha tu na madhaifu yako tu. Anakuambia kawaida tu, usijali, usijali, usijali. Utakuwa vibaya. Mti unaokuwa bila kupruniwa huwa unakuwa na matawi ya ajabu ajabu, mengine yanalala huku, mengine huku, afu unazaa matunda dhaifu. Sisi tukubali kupruniwa. Wenzetu wakitushauri tukubali, ili tuweze kuwa wema, tuweze kuwa watakatifu, na ndicho tunachokipigania. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Naendelea kukukumbusha shajara ya Asali Mubashara bado zipo za kutosha kabisa. Karibuni mjipatie nakala.